Aha.
Alafu sio fresh sana.
So fresh inakuwaje sasa tatizo eh?
Yes. Bana, 8:40 kwa saa za Afrika Mashariki, mpango ni show kubwa sana ya kiburudani The Building. Pia tuko na watu ambao wana matatizo yao mengi sio kidogo.
Eh. Kama wewe ulivyokuwa na matatizo yako.
Yes. Tuko watu ambao tuna matatizo tofauti tofauti, matatizo ya moyo.
Niseme ya kwako?
Ya kwangu ni yapi?
Nitasema nakutumia message.
Ah, okay.
Eh, nakutumia message.
Fanya hivyo muhimu sana. Bana. Habari
Salama kabisa, habari zenu ndugu zangu.
njema, njema. Naona?
Mm.
Naona.
Kama kawaida, si unajua. Mm.
Bwana, mambo vipi?
Bana fresh kabisa bro, basi saizi.
Kama kawa ni karibu sana kwanza, karibu sana katika studios za Newala FM Radio.
Shukrani sana, nashukuru. Nashukuru sana bro.
Au vipi eh?
Yeah.
Bwana sawa, tukukabidhi kwa maraia wenyewe waambie ni sauti ya nani ambayo inasikika kwa muda huu hapa.
Bana ni Nino TZ Badman. Kuna mtu alikuwa anachukia hapo anasema na majina mengi lakini ndio hivyo. Badman Nino TZ kutoka Tanda Ngwizi hapo Tandahimba.
Yes.
Eh,
Yeah, Mtwara Town. Niko hapo Nea Newala FM kuachia my new brand audio and video kwenu ndugu zangu, kwa mnipokee.
Okay.
bwana sawa.
Yeah, Badman mtu mbaya.
Badman. Kwa nini Badman? Kwa nini Badman?
Unajua kila mtu ukijiamini katika kitu ambacho unakifanya, inabidi ujipe majina ambayo hata wenzako baadaye akisikia kile kitu anakuwa anawaza, anaogopa, kwa nini amejiita hivi?
Eh,
Si unajua kwa nini amejiita Badman, ni mtu mbaya. Ili hata wewe unapofanya kazi ya music kama mimi, nikutie hofu kidogo katika kufanya kazi zako, kwa inabidi ujipange.
au vipi
Okay.
Mimi nitaamini wenyewe, si unajua.
eh? Jamani mikwara sana.
Na mikiliti sana.
Ah, really? Kwa wazi.
Ah.
Mm.
Bana sawa, tumeanza safari ya mziki kitambo kidogo, harakati zilianzia sana Tandahimba pale, lakini mwisho wa siku zikasogea na sasa hivi zimesogea sehemu ambako Watanzania wengi wameanza kukufuatilia na kukutambua kwamba Nino ni nani.
Yeah. Yeah, sana.
Kuna magumu na kuna marahisi ambayo unayapitia.
Sana. Mengi.
Magumu ambayo unayapitia yana impact kwenye mziki ambao unaofanya.
Of course ina impact kwa sababu kila kitu yani katika kitu ambacho unakifanya ukiwa na changamoto zile zikiwa nyingi.
Yeah.
Mimi na imani yangu, lakini labda sijajua kwa watu wengine, ile kwa imani yangu ndio inakupa matokeo chanya katika kitu ambacho nakiamini.
Mhm.
Kwa hiyo changamoto nazichukulia katika njia tofauti kwamba zinanishusha na pia zinanipandisha, kwa sababu ndio zinanipa nguvu mimi kuimarika na kufanya na kwa kitu ambacho kile ninachokiamini katika maisha yangu.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Bana sawa, umefanya kolabo na msanii ambaye tayari anafahamika, Watanzania wanamfahamu.
Ndio.
Kufanya naye kolabo yeye, namzungumzia Bright, kumeongeza kitu kwenye mziki wako?
Yeah, bad news. Of course kimeongeza kitu kwa sababu hata mashabiki ambao walikuwa wanamsikiza Bright sasa hivi wakisikia ile collab pia wanataka kunitambua mimi ni nani, kwamba who is Nino, unajua. Na pia ni watu wasiwasi tu kwa watu ambao maybe hawanifahamu vile vile, video nayo inakuja soon. Na wasiwasi baada ya hiyo picha picha basi inayofuata tutaweza tukaachia hiyo kabla ya nyimbo zingine.
Hiyo na Bright.
Yeah, na Bright.
Kwa nini hiyo imekuwa imechelewa sana video mpaka wameweza kuachia ngoma nyingine na video alafu hiyo ndio inafuata baadaye? Imekuwa kwa nini kidogo mpaka imechelewa?
Kwanza mwanzo nilikuwa ni mtu wa kuachia audio sana. Unajua audio nyingi sana nimeachia, karibia audio kama 9 si 8.
Eh. Mm.
Baadaye nikaja kuona nikasema sasa hivi inabidi nifanye kidogo collab ambayo itaniinua, juu hapa nilipo nisogeze mahali fulani.
Yes.
Na nashukuru Mungu kidogo nimesogea, na iko kitu ambacho kimenifanya nifanye kazi na Bright, kama niachie kwanza ile nyimbo sababu ina impact yenyewe kama yenyewe kabla hata sijafanya video. Na kingine nilichofanya hivyo kwa sababu gani nimefanya hii video kabla ya collab na Bright? Kwa sababu nataka nijiaminishe kwamba najua. Na mwingine kufanya collab na msanii mkubwa anasema dogo amebebwa, si unajua.
Yes.
Kwa hiyo maana nikaja na mapicha picha kwanza, afu baadaye na Bright ndio ajue kwamba huu uwezo huu alikuwa nao toka muda.
Okay.
Ndio kitu ambacho nataka nikifanye.
Bana sawa, waliowaza na kufikiria na kuota kwamba Nino anasafiria nyota ya msanii fulani mkubwa, mwenyewe kakanusha leo, kaweka wazi kwamba anajiamini, anafanya kile kitu ambacho anakifanya.
Haipo kabisa. Yeah.
Mashairi yako yanatokana na stress za mtaani, stress za mapenzi, stress za matatizo kwenye familia yako.
Mara nyingi huwaga ni na. Nimejiandikia sana mwenyewe.
Okay.
Almost kama miaka miwili imepita hivi.
Ndio.
Ila mapicha picha nikawa nimepata idea kwa mtu, unajua, akaniambia bwana mimi niko hivi na hivi, amenikuta haya na haya na haya, kwa hiyo nataka unifanyie kitu bro. Nikawa basi sio mbaya, kwa sababu kitu ambacho hakija kuandikwa na msanii mwingine yoyote.
Ndio.
Nikawa nikikalia chini nikiandike, ndio hivyo. Kwa napata katika stress zangu mwenyewe kama mwenyewe, sometimes ni watu wananigea idea zao ambazo wamepitia katika maisha yao.
Bwana, kabla hatujaagana zaidi katika mapicha picha, ngoma ambayo umefanya na Bright, umefanya zile studio za Sosweka Production.
Yeah. Yeah, Soseka.
Ni moja kati ya studio ambazo kwa sasa kidogo zinafanya fresh kule Bongo, au vipi eh?
Sana sana.
Sasa nataka kufahamu labda kuna uwezekano wa ngoma zingine kutoka ambazo umezifanya katika production ya Sosweka au vipi?
Soseka kwanza ni kwamba kitu kimoja kwamba producer pale Toda Pro ni bla zangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ndo alisababisha mpaka kwa Bright ikatokea. Kwa vile vile hata nikisema nataka nifanye nyimbo studio nyingine tofauti na pale au pale pale tena, na uwezo upo naweza nikafanya kwa sababu kwa kupitia nguvu zake yeye. Unajua? Kwa hiyo wategemee kazi nyingi kutoka Soseka na vile vile nje ya Soseka kwa maproducer wakubwa zaidi ya Pro.
Vipi kuhusiana na collaboration na wasanii ambao tayari wameshapiga hatua katika game ya Bongo Flava? Kwamba bro, kuna anaweza akakuvuta kidogo, labda sasa hivi tufanye ngoma na mtu fulani, au utaki ile kuonekana mimi namtegemea sana brother, acha nikomae mwenyewe.
Yaani zote zina impact kwa sababu gani? Kama nilivyosema mwanzo, unajiamini katika kitu ambacho unakifanya utatimiza tu malengo yako, ipo hivyo. Na vile vile support kutoka kwa mtu mwingine pia ina impact yake, yaani I mean kukuendeleza katika pale ulipo unafikia mahali fulani. Kwa hiyo yote hayo yanatokea. Akiniita kuna collab nyingine, yeah, nafanya kwa sababu ni nguvu zake. Akisema pia bro, mimi na kitu fulani nataka ni record, pia na record. Kwa hiyo mawazo yake akisema hii tufanye collab, ufanye hivi hivi, ni kwangu inakuwa okay tu. Kwa hiyo vyote kwangu inakuwa sawa.
Okay, bana, unakuwa hauna tatizo kama ulivyosema before.
Mimi sina tatizo. Yeah.
Bana, sawa, mahusiano yako yakoje baada ya kwenda Dar es Salaam kufanya kazi kule na kabla ya kwenda kule kwa wasanii wenzako wa kusini?
Mahusiano yako mazuri kwa sababu kwa kwanza niseme tu mimi nawapenda wasanii wenzangu wa kusini sana.
Yes.
Nawapenda sana na natoa wasiwasi tunawapambania pia. Yaani wakisikia Nino katoboa, yaani tobo limetoboka.
Ndio.
Yaani wategemee tu kwamba mteremko unakuja, mteremko kwa sababu mimi sina khiana, si unajua?
Tobo limechanika. Okay. Okay.
Kule connection ziko nyingi nimekutana nazo, nimekutana na tofauti, mtu anakuelezea jinsi ya kuishi katika music life, unajua kwamba hivyo unakuwa discipline kwa kila mtu, yaani sio mjuaji mjuaji sana, unajua, na vitu vingi zaidi ya hivyo.
Yeah. Yeah. Yes.
Nilisema nimshukuru sana Mponda brother yangu sababu yeye ndo alifanikisha mpaka mimi nifike kule nikutana na watu kama hao. Nikaa na semina kama wiki mbili na nusu Morogoro.
Yes.
Yeah, nikaambiwa bwana muziki uko hivi, uko hivi, uko hivi, una switch muziki unabadilika kila siku. Unajua, kwa hiyo inabidi niwe static.
Okay.
Kila mahali niwepo, unajua.
Nataka nikuulize kitu kidogo.
Ndio, ndio.
Hivi nikikwambia Nino uko tofauti na wasanii wengi wa kusini ambao wanachipukia katika game yetu kwa sasa, wewe unaweza ukaelewa vipi?
Ndio.
Yani swali kama hilo hapo.
Ukiniambia hivyo
Yaani huoni tofauti kati yako na wasanii wengine ambao wanafanya poa huko kusini?
utofauti upo, unaweza ukawepo kwa mimi maono yangu, lakini mwingine anasema kwamba tofauti hakuna, kwa sababu naweza nikasema nimefanikisha, ingawa sio sana kama hivyo wanavyosema collab na Bright ni msanii ambaye ashajulikana. Kwa kuna mtu mwingine bado hajafanya hicho kitu, unajua. Kuna mwingine msanii yuko kusini Dar es Salaam hajakufika.
Yeah, kweli.
Na ukishafika Dar es Salaam ndio unakutana connection nyingi za music ziko pale. Ukisema ukae kusini ufanye music, utasikika kikusini kusini, na pia unaweza ukatoboa kule, ila kwa Mungu Mungu sana, unajua, Mungu asaidie, Mungu asaidie.
Yeah.
Ila ukipo kule pale ndo center pa kila kitu brother, sikudanganye mtu.
Bwana sawa, sema na sisi kupitia
Pale ndo Ngoso.
Pale ndo Ngoso, kitovu cha uzembe.
bwana, unaweza kusema na sisi pia kupitia 0672057990. Tuko na Nino, una chochote cha kumuuliza, sema na sisi pia. Acha nipite na mbili tatu ambazo washikaji design kama wamesema na mimi hivi kwa muda huu hapa.
Yes.
Huyu hapa anasema huyo jamaa Nino anatisha mbaya, by Mr. Jumatano tokea Mipanga Town.
Shukrani.
Haina noma. Mwingine anasema Starboy Eddie hapa nikiwa pande fulani hivi za Tandahimba.
Naam sana.
Anasema bwana Nino namkubali miaka kama yote vile. Mafotofoto hashtag.
Hashtag mapotopoto.
Sema picha picha tena wewe.
Mafotofoto kwamba hayo mafotofoto jamaa kapitana zake.
Jamaa kamodoa. Okay. Bana, saa 8:49 kwa saa za Afrika Mashariki. Brand new song inaitwa Mapicha Picha, au una kitu chochote ambacho kimesalia kukiuliza ambacho hakihusiani na mapicha picha?
Kimesalia kumuuliza kihusiana na mapicha picha.
Yes.
Of course vitu vipo, na kwa sababu mapema leo alivyoniambia kwamba kutakuwa na msanii anaitwa Nino anakuja, nilijaribu kupitia hivi, kujaribu kupita ma Instagram huko nini, kwa sababu sasa hivi wasanii wote ndio wamejaa huko, yani
Yeah. Yeah.
Sana.
vingwanga vyote vilikuwa kule, nikajaribu pia kupita na YouTube, ndio maana nikamuuliza tofauti yake yeye na wasanii ambao wako kusini. Sasa ujasiri wako kwa msanii ambaye wa tuseme nini chipukizi sijui vile, unakuja kwenye game alafu una channel yako ya YouTube, unaweza kuposti vitu vyako, unaposti ngoma, audio, video, interviews ambazo unafanya.
Ndio.
Ujasiri huu umepata wapi?
Hiyo pia niseme ujasiri nimepata baada ya kutoka hapa Mtwara kuelekea Dar es Salaam. Ndio maana before nimesema kwamba Dar es Salaam ndio key.
Ngoso.
Niseme yeye ndio shina la kila kitu. Kwa hiyo nilipopeleka mkutano akasema okay.
Ah, yeah.
Sasa walichokiongea ingawa pia naweza kakamia au nisikiamini, akasema kwamba nyimbo au video unaweza kutoa sasa hivi isihit sana katika TV. Unajua huyo ukiona Instagram account ukiposti kule watu wanakujua wengi, pia wanakuwa msanii mzuri tu.
Ni kweli. Yes.
Sawa.
Unajua akasema pia nyimbo zako weka YouTube. Watu wanashare zile link kupitia WhatsApp, maybe status na sehemu zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo nikafanya hivyo vitu kwanza kabla sijaanza kuimba. Kwa hiyo ukicheka hata pale kabla sijaanza kuposti nyimbo mpya, sio tena kuimba, kabla sijaanza kuposti nyimbo mpya. Kwa hiyo ukicheki pale kwenye YouTube account ni nyimbo mpya tu ambazo nimefanya wakati niko Dar es Salaam na kadhaa kama tatu ambazo nimefanya kabla sijawa pale.
Okay.
Kwa hiyo nimefanya nje ya Dar es Salaam, nikawa naziweka YouTube, fanya interviews nikipata zile 2 3 4, nikawa naziweka hapa watu waje kuona zile hustle zangu. Basi mtu atafutike na kitu ambacho nimekifanya kwa wenzangu pia wajifunze. Ndio maana nikasema nikitoboa tobo wenzangu watakuwa mteremko, kwa sababu ndio wanaambia kila kitu yani kikoje. Siri zao walizificha labda Dar es Salaam kwamba kuna vitu walificha bwana, mimi ndio sivifahamu vitu hivi.
Sawa.
Lakini nikivifahamu tu wenzangu wanateremka hivi.
Okay.
Yeah.
Eh bwana, mapicha picha sasa. Au tuenzetu tukaisikilize alafu tutarudi.
Mapicha.
Ah, tukaisikilize kwanza.
Tukaisikiliza tutarudi au tumalizane kabisa na mapicha picha?
Tumalizane na mapicha picha kwa sababu time pia kama time iko less hivi au wana pumzi za kutosha tukupumzishe.
Ah, no, hapa mpaka kesho asubuhi.
Ah.
Amini hapa.
Jamaa ana pumzi za kutosha.
Sana.
Eh bana, mapicha picha, mapicha picha. Kumekuwa na ngoma hii kama inaweza ikawa kama ngoma ya tano hivi kwa wasanii wakubwa tofauti na wasanii ambao wanachipukia, kuchukua maneno ambayo yana nguvu sana mtaani, alafu akaingia studio akatengeneza ngoma.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kuna Kudamshi, kuna Mzee Baba, alafu kuna nini tena kingine?
Ndio.
Zipo ngoma kama tano hivi ambazo maneno yake au majina ya ngoma yes.
Kacheze unapochezaga kwa Kizedianto.
Umepita mule mule au ilikuwaje?
Hiyo idea kwanza nilipata baada ya kufika Morogoro. Baada ya kukutana na ule ni wanasanaa wenyewe.
Ndio.
Ni watu wa tamaduni, zile music ya tamaduni.
Yes.
Akanaelekeza pia hata katika kunemu majina katika nyimbo zako, pia katika vitu ambavyo nimefunzwa, hiyo na pia lipo.
Okay.
Kwamba unatoa nyimbo, uangalia uandishi wako vizuri, nyimbo jina lile, jina la nyimbo mara nyingi waga ndio linapaisha nyimbo inakuwa kubwa. Umeona kama nyimbo ya Hanstone na Mawasama hiyo kote.
Yes.
Mtu akisema tu hiyo kote, ndiye anasema ah hiyo kote.
Yeah.
Unajua neno ambalo limeshazoleka mtaani lakini alikupata power kama iliyotokea pale. Kwa mtu ah hili neno tu dogo dogo hiyo kote. Nikisema mapicha picha. Mapicha picha na nini? Unajua hata mtu ndani kaimba nini?
Yeah.
Kwa lazima uvutike kufuata kuangalia kitu gani kipo mule ndani. Ndio maana hata nilipoacha YouTube juzi ile video.
Yeah.
Mungu amesaidia nipate I mean viewers wengi sana.
Yeah.
Kwa sababu tu jina lenyewe linatisha, mapicha picha.
Mapicha picha.
Mtu ana picha picha kitu gani unajua?
Kama uchawi uchawi hivi.
Unajua design kwenye video nilikuwa kama sijaelewa hivi. Yani baadaye mwishoni nikakuta kama mdada anayayuka hivi, imekwaje ile script? Yani design kama sijaelewa elewa hivi.
Yaani kwamba yule mtu ambaye nilikuwa naye before ka as my love, unajua kama mpenzi wangu nilikuwa naye kabla. Ila baadaye sijajua tena mchambi chambi, sijajua ni kitu gani. Ndio maana nikasema nitoe ndani ya jicho kibanzi nilipokosea uniweke wazi. Unajua anifafanulie kitu gani kimefanya aondoke, sijafahamu. Kwa katika uondokaji wake, ukawa mimi nakumbuka zile good time ambazo nilikuwa naye na spend naye kabla hajaondoka kwangu. Kwa hiyo yote nakumbatiana na yeyuka like kama zile vitu tulishafanyaga kabla. Kwa hiyo vinani kichwa inapata mapicha picha mengi sana. Yo kama niko naye hayupo, kama huko nacheza naye hayupo, anajua ndio mapicha picha.
Okay.
Eh bwana sawa. Jamaa ataongea mengi lakini neno mapicha picha lazima liwepo pale pale yani mapicha picha.
Linabaki kama lilivyo.
Wewe unaonaje kumbele?
Huku mbele mimi naona mafotofoto mengi sana.
Pale je, pale.
Yaani pale miyeyo. Eh bana sana, ngoma inaitwa mapicha picha kwake Nino TZ.
Hatari. Yeah.
Kwa mara nyingi tena, maana ishapigwa sana. Sio kwa mara ya kwanza.
Mara nyingi. Ila kwa mara ya kwanza kujitambulisha ni hapa.
Ni kweli.
Huko sikujitambulisha kwa niliachia tu randomly.
Kumbe okay.
Yeah.
Sawa.
98.0 Newala Radio Mtwara.
Yeah. You told me everything one day walonge kwa mdomo wako utonaja si uliniambia, yeah. Makosa mapito tunapitia, leo mimi kesho unapata, nyuma angalia, yeah. Simanzi majuto viboyo, maneno yako nayafikiria, najuta nifahamu siamini Hivi ni kweli au unatania au unapenda unyanyasi safari za koko bara hevi? Nitoe ndani ya jiko kibanzi, nilipokosea niweke wazi, eti penzi langu limekuwa Masai, fanya urudi bila wewe siwezi. Mapenzi mapicha picha, mapenzi mapicha picha, no moyo wangu nauchanganya. Mapicha picha, mapenzi mapicha picha, moyo nimechoka kudanganya. Rudi mama, mwanzoni unanisumbua, nimekwama kila siku nikulialia, kuimba siwezi.
Tumekabidhi tu na kuna address zake basi.
Poa. Alafu
Alafu hisia.
poa.
Nimenunua nijihisi mkono we, tena upenzi wa midoli, kwenye birthday nitakuletea nawe, umwite jina langu Nino, niwe karibu yako. Oh mama, hivi ni kweli au unatania au unapenda unyanyasi safari za koko bara hevi? Nitoe ndani ya jiko kibanzi, nilipokosea niweke wazi, eti penzi langu limekuwa Masai, fanya urudi bila wewe siwezi. Mapenzi mapicha picha, mapenzi mapicha picha, no moyo wangu unauchanganya. Picha picha, mapenzi mapicha picha, moyo nimetoka kudanganya. Rudi mama, mwanzo nimekwama kila siku nikulialia.
Kwa hiyo akirudi unafanya remix ya mapicha picha.
Nikirudi nafanya remix na picha picha.
Akirudi yule mtu ambaye kayeyuka.
Asiporudi sasa inakuwaje?
Asiponi ndo basi na mapicha picha na kwa mafotofoto tena.
Mapicha picha anakuwa anaendelea eh?
Kama unasema na Gustavo.
Okay.
Yeah.
Eh bana, sawa, tumesikia track.
Ndio.
Chochote cha kumuuliza.
Chochote cha kumuuliza? Hapana, hapana.
Umeshiba.
Nimeshiba.
Hakuna tatizo.
Yaani hakuna tatizo kwa sababu maswali ambayo nilikuwa nayo mengi nimeshajijibu mwenyewe tayari yani.
Yeah? Yes.
Nimeweza kuona jinsi gani ambavyo yuko tofauti, lakini pia hata message za wasikilizaji nazo zinaonyesha jinsi gani ambavyo jamaa wanamkubali na wako tayari kumpokea katika game.
Okay.
Mm.
Eh bana, sawa, chukua time alafu sema na maraia kuhusiana na ngoma yako, mzigo unapatikana wapi na wapi, ili mwisho wa siku wafanye kile kitu ambacho kinawezekana kuhusiana na hii ngoma.
Instagram kwenye bio yangu pale unaipata nyimbo Nino TZ. Nino_TZ. Unaipata pale kwenye bio, na pia YouTube unaandika tu Nino TZ mapicha picha pia unaipata. Ila shukrani dhati kwa mwanangu Ino Gospel.
Okay.
Yeah, ni wala hapo.
Yeah.
Mwanangu sana sapotana katika vitu vingi sana. Kwa pia na michango yake katika kufanikisha mambo kama haya pia.
Ndio. Yes.
Kwa niseme tu shukrani dhati kwake. Mwanangu nampenda sana, aendelee kunishika mkono tufike mahali au malengo ambayo tumepanga pia kufikia.
Yes.
Kwa ngoma nishaikabidhi kwa raia, kikubwa ni support zama pia wa subscribe katika channel yangu sababu mambo mazuri yanakuja bado mengi.
Okay.
Almost nimeshoot video kama sio niseme.
Sema.
Sema tu, sio mbaya.
Watishie kama mia
Yaani wewe sema.
So kuhatisia, naambia ukweli na hapa real.
sema. Okay.
Yeah. Na hapa real. Na, kwa sababu na bro wangu hata ngoma na mama shoot video as my brother pia as my manager
Yeah. Yes. Yeah.
Mm.
Fadhili Ngoma.
Mm.
Really respect kwanza kwake. Shoot video 4.
Okay.
Yeah, video 4 zingine nje ya Dar es Salaam pia tumefanya ili kubadilisha mazingira.
Kwa Madiba.
No, kwa Madiba bado.
Bwana, kuna mchizi ambaye umefuatana naye. Kwa hiyo huyu naye amehusika katika yale mapicha picha ambayo yako YouTube kule.
Nikisema Ino Gaspar namaanisha yeye.
Okay.
Ah,
Yeah. Kwa ni mtu
Sawa.
sawa.
wangu karibu sana, kila mahali niko naye.
Okay.
Yeah.
Eh bana, hakuna tatizo lolote. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, upambane katika zile barabara ambazo unapambana, lakini mwisho wa siku usije ukasahau ulipotokea.
Kabisa inshallah. Siwezi kusahau.
Unataka shout out tena.
Ah, no, sasa sitaki shout out. Kama nashinda kulipa mimi nitajipa hata mwenyewe shout out.
Siwezi kukupa shout out kweli. Siwezi kukaa hivi.
Ila tunakumbushana.
Huyu unajua anatafuta shout out tu, haina noma.
No, sitafuti shout out, ile kukumbushana tu kwamba njia mojawapo ya binadamu kufeli ni kusahau pale alipotokea.
Alipotoka.
Yaani kwamba ukifika yani sehemu fulani hivyo fanya tena interview na FM bwana ajabu
Mhm.
Ila unajua nini?
bwana.
I'm sorry.
Yeah.
Kitu kinachotokea kwamba usipokumbuka ulikotoka, basi lazima upotee unakokwenda.
For sure, for sure, for sure.
Ipo wazi hivyo. Kwa kama hilo nalo kichwani kwangu najielewa, haliwezi likatokea.
Ni kweli. Yeah. Okay.
Na hapa hapa mpaka wapi huko sijui.
Ana hapa hapa mpaka kwenye mic.
Sema ndo maneno yao yanavyokuwa.
Hapana, hapana, ni mimi kwa nakwambia bro, utaamini kabisa.
Yeah.
Tupo, tuombe uhai tu, Mungu atuzidishie uhai, basi utafika huko, utaonana itakuwaje.
Bwana sawa, shukrani sana kwa time yako,
Eh bana.
Pia asanteni pia.
asante sana kwa kuja hapa ndo nyumbani au vipi eh?
Kabisa kabisa.
Bwana sawa, ni saa 9 kamili, ni taimu ya kwenda kusikiliza zile hisia za vitaa, lakini kabla hatujaenda kusikiliza hisia za vitaa, basi niwaambie tu, labda niwakumbushe kuhusiana na ndugu zetu Marie Stopes Tanzania ambao wanakuambia kama una tatizo la afya ya uzazi au ungependa kufahamu zaidi, kujifunza na kupata elimu hiyo, wapigie simu Marie Stopes Tanzania, huduma kwa wateja, simu namba 0800753333. Simu hii ni bure na hakuna malipo kwa mtandao wowote. Chagua uzazi wa mpango, chagua maisha bora. Mimi nimeshachagua maisha bora, ndo haya haya. Kuna maisha mengine.